Moses anatumia fursa vizuri ambayo ameipata baada ya kumpa Yuri sharti moja kubwa ambalo lilikuwa ni gumu sana na kumwambia kama anataka Cholo awe huru basi akubali kuoana naye. Leo anakwenda kumpa taarifa ya kwamba harusi itakuwa siku ya Jumamosi. Yaani amepanga tarehe ya harusi bila kumshirikisha Yuri chochote. Lakini Yuri anaonekana kama hataki kitu kile na alimwambia haiwezekani ikawa ghafla hivyo, lakini Moses alikazia hapo hapo. Upande wa Martin leo anataka kusafiri, anakwenda kuangalia kushughulikia kesi ya kaka yake ambaye kaka yake ndo amesababisha kila kitu mpaka leo Cholo bado yuko kituo cha polisi kwa kesi ya kusingiziwa. Na tunaona baada ya hapo Moses alitoka na kwenda kumpa oda mkuu wa gereza kwamba Cholo asihamishwe, abakishwe hapo hapo kwanza, maana Cholo alikuwa anatakiwa kubadilishwa na kuhamishwa gereza kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tunaona baada ya hapo kuna upande wa Julieta ambapo tunaona rafiki yake Julieta alikuwa anaondoka na Martin na kwenda kufuatilia kesi ya kaka yake na Martin, lakini rafiki yake huyo alikuwa anamtaka Martin, na hiyo kwenda kwenye kesi hiyo ilikuwa ni moja kati ya mpango ambao alikuwa ameweka kwa ajili ya kuendelea kujiweka karibu na Martin. Je, Alicia akisikia atajisikiaje? Hilo sijui, tuendelee kusubiri na tuone nini ambacho kitakwenda kutokea. Na tunaona Miranda anakwenda kumuomba mwalimu mkuu zawadi ambayo ilikuwa ni zawadi ngumu sana kwa mwalimu mkuu, kwa sababu siku inayofuata alikuwa anaenda kwenye birthday yake. Kwa alimuomba mwalimu mkuu na kumwambia hajawahi kusherehekea kabisa sikukuu ya kuzaliwa, lakini kwa awamu hii ana shauku sana na kutamani kusherehekea, lakini alikuwa anatamani kupata zawadi moja kubwa sana na nzuri kutoka kwa mwalimu mkuu wake. Lakini yule madam anamwambia changamoto imekuwa ni kubwa sana kwa sababu kesi yake ni nzito, kwa hiyo uchunguzi utafanyika taratibu, kwa sababu Miranda alimwambia kwamba anaomba siku ya sikukuu yake apate ushirikiano na mwalimu mkuu ili kuwapata wale ambao wamesababisha mpaka leo yeye amekuwa ni mtu wa kujisikia aibu kwa sababu ya ile video ambayo ilikuwa imetumwa mtandaoni. Kwa upande wa mtoto wa Martin ambaye anafahamika kwa jina la Sophie, yeye alikuwa hampendi kabisa Alicia na alikuwa anaonyesha kabisa, na aliamua atamke mbele ya baba yake na kusema yeye hampendi huyo mwanamke. Yuri anafanikiwa kuongea na Cholo baada ya yule askari ambaye alikuwa anampenda Martin kwenda kumfuata Cholo na kumpa simu ili azungumze na Yuri. Lakini baada ya hapo tunaona alimuuliza kwanza kama ni kweli Yuri anakwenda kuoana na Moses, lakini tunaona Yuri alishindwa kujibu, na baada ya hapo alisema, alimwambia kwamba ameelewa na akamwambia hataki amtafute tena na asimfuatilie tena maisha yake, yeye aende tu akaoane na Moses. Tunaona Cholo alikasirika sana baada ya kuwa amepata habari zile mpaka kufikia hatua ya kuongea hivyo. Kwa upande wa Fabian ambaye ni mume wake Rebecca, leo anampigia Alicia baada ya Rebecca kumwambia mume wake kwamba mtu ambaye anaweza akaishi naye vizuri na ambaye anaweza akaitatua changamoto yake, maana Rebecca alikuwa na changamoto na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Akasema mtu ambaye anaweza akaenda kukaa naye na hawezi kumsahau kwa haraka ni Alicia. Na baada ya Alicia kupigiwa simu, basi alikubali, hakuwa na chochote cha kukataa. Na tunaona baada ya Yuri kuongea na Cholo haikuwa imetosha, ilibidi aondoke asubuhi sana na kwenda kuonana na Cholo polisi. Lakini baada ya kufika, tunaona baada ya Cholo kupewa taarifa kwamba Yuri anamsubiria nje ili aende akaone naye, basi Cholo alisema mwambie sipo na wala sina muda wa kuonana naye, kwa hiyo na asinifuatilie tena, aendelee na mipango yake ambayo amekwisha kuipanga. Tunaona baada ya Martin kuondoka na kwenda kwa ajili ya uchunguzi wa kesi ya kaka yake, alipofika kule simu yake ilikuwa haina chaji, hivyo Alicia alimpigia simu, na baada ya kumpigia simu Martin alikuwa ameingia bafuni kwa ajili ya kwenda kujisafisha, lakini wakati ameingia tunaona simu ile iliita na ilikuwa haina chaji, kwa hiyo ikapelekea simu ikazima. Baada ya kuzima kwa Alicia ilionekana kama simu imekatwa. Naona Alicia aliamua kupiga simu kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia Martin, na baada ya kupiga aliomba pale mapokezi kwamba aunganishwe na Martin Gela, na baada ya hapo ni kweli waliunganisha na ile simu ambayo ilikuwa ni chumbani kwa Martin, lakini ubaya ni kwamba yule mwanahabari, mwandishi wa habari ambaye alikuwa anamtaka Martin alikuwa yuko chumbani. Kwa hiyo baada ya simu ile kupigwa, moja kwa moja Yeye ndio aliipokea, na baada ya kupokea alikuwa hajui kama ni Alicia ndio amepiga, lakini baada ya kupokea Alicia alipoongea, aliposikia sauti ya kike hakuwa na cha kusema tena. Naona alihisi kabisa Martin amekwenda sio kwa ajili ya kesi, ila amekwenda kwa ajili ya kukutana na mchepuko. Na tamthilia yetu iliishia hapa katika siku ya leo.